Wapi hapa?
Usijali Chuma, upo sehemu salama kabisa. Nimekutoa nyumbani kwako kwa maana mke wako alikuwa anataka akufanye ndondocha.
Ndondocha? Siwezi nikavumilia hili. Ngoja nimfuate.
Hebu tulia kwanza Chuma. Sasa unataka kwenda wapi? Hapa ulipo unapajua.
Kibilo, siwezi nikakaa kimya kwenye hili. Siwezi nikamvumilia Nyalisa kwenye hili. Lazima nitafanya kitu kwa Nyalisa.
Chuma, hauwezi kufanya kitu chochote kwa sasa kwa mke wako, kwa sababu Nyalisa sasa hivi ana nguvu mno. Hauwezi kufanya kitu chochote. Ila ninachokushauri, ukirudi kwenu usimwambie Nyalisa kitu chochote juu ya msaada wangu kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini lazima nitafanya kitu.
Chuma, usisubutu kufungua mdomo wako mbele ya Nyalisa, vinginevyo safari atakupoteza kabisa.
Mimi nimekuelewa. Sawa.
Sahishoni amani ya moyo, tuliza roho kila kona, macho yao kwako. Bikra nyeusi sasa imegeuka kuwa shombo, kijiji kizima cha zizima na matukio na matambo. Visegese sasa yakigeuka kuwa vita ya wachawi.
Minza, umewahi kujitazama kwenye kioo kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
We ni mzuri sana. Una kisura cha duara na ile tabasamu sasa. Hapo ndo naelewa kwa nini yule jamaa anakung'ang'ania sana.
Hamna bwana Ndambo, mimi ni wa kawaida sana. Ila nashukuru kama unaniona hivyo.
Ujue moyo wangu unapojaribu kusukuma damu unashindwa. Nahisi sasa kuna kitu kingine cha zaidi unahitaji. Lakini neno moja linatosha kusema yote haya.
Unataka kujaribu kusema nini Ndambo?
Nakupenda.
Moyo umeshindwa kuficha upendo wangu kwako. Tabasamu, macho, sura yako ya upole, nikabidhi niwe wako.
Nakupenda sana Minza. Nimejaribu kuvumilia lakini nimeshindwa. Samahani kama nitakuwa nimekosea.
Hapana, haujakosea, lakini mimi
Unajua siwezi kuingia kwenye fikra zako. Wewe mwenyewe ndio utaangalia kwamba mimi pengine ni mwanaume wa nini kufaa kwenye maisha yako. Siwezi kuingia kwenye fikra zako wala mawazo yako. Lakini sina kitu kingine cha kukwambia zaidi. Wewe ni mrembo sana. Kwenye hiki kijiji moyo wangu umekuchagua wewe. Hakika nakupenda. Nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Yaani naishiwa hadi cha kuzungumza. Ngoja niende kwanza nyumbani nikapike.
Sawa.
Nakupenda mno, nakupenda sana, nakupenda mno, nakupenda sana, nakupenda mno, nakupenda sana, nakupenda mno, nakupenda sana, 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 sana.
Chuma, mbona hivyo? Ulikuwa wapi? Sina kuuliza ulikuwa wapi wewe? Mbona namuuliza nijibu? Ina maana amepona? Kama amepona nani kamsaidia?
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi.
Asmai. Sasa unanitafuta mimi sikuelewi.
Wewe una shida gani lakini? Utulie. Au nadhani nakupeleka sehemu mbaya?
Sasa mimi tangu nyumbani unani. Sasa Asmai, wewe tangu tupo kule nyumbani umenitoa tu mara twende twende. Mimi hata sikuelewi ni mambo gani haya? Unanipeleka mimi sehemu ambayo sijui.
Digo, una nini wewe? Uniamini? Au nadhani nataka kufanya nini? Kwanza tumeshafika, twende.
Mamganga, kwani unaishi huku?
Naishi huku. Digo. Nadhani unakumbuka vizuri mimi ndo nilikusaidia kipindi kile ulipobaka. Na ushukuru sana Mungu nilipokuambia tiba yako ni baba yako mzee Kibata. La sivyo, kwa vitu ulivyokuwa umepandikizwa na Asumai kipindi kile, damu yako ingekuwa itambuliki kabisa kwenye kilinge chetu. Asumai, naomba utupishe kidogo na maongezi mazito sana na Digo.
Sawa.
Digo. Kuna kitu nataka nikueleze kiundani kabisa kuhusu mimi. Unajua yule mzee Kibata ni
Zulfa, hii sio kazi niliyokupa uifanye. Nilikwambia uende kwa mzee Kama. Sasa umeamua kufanya unayoweza wewe, ila unachokitafuta utakipata. Subutu kuzungumza unayotaka kuzungumza na mwanangu.
Kwani wewe na babangu kuna shida gani?
Historia ndefu Digo. Japo siku nikipata saa mwingine nitakueleza kila kitu. Ila huyo mzee huyo naamini muda ndo hakimu sahihi. Ipo siku nitampata mwanangu.
Vipi?
Asmai, imekuwaje baba naye amekuja pale?
Hakuna ninachokijua. Kwani baba amekuja?
Wakati tupo kwenye maongezi, yule mama aliniambia kuna kitu anataka kuniambia. Ghafla akatokea mzee.
Hebu tuende kwanza nyumbani.
Baba, hivi kuna nini kinaendelea kati yako wewe na mama mganga?
Digo, naomba unisikilize. Tena unisikilize vizuri. Ubongo wako ukae kunisikiliza mimi ninachokizungumza. Usisubutu tena kukutana na yule mama. Vinginevyo utasababisha nifanye vitu vibaya sana mimi.
Na kwa nini ufanye vitu vibaya mzee? Kwani kama na yule mama wanahusianaje? Alafu
Digo, nikisema huwa nimesema na sipendi kurudia. Sasa ole wako nikuone tena unakutana na yule mama.
Mbona wewe uko hapa? Kijogoo yuko wapi?
Mganga Kijogoo kwa sasa hivi hayupo katika hiki kilinge.
Mbona sisi kama washirika zake hatufahamu?
Kuna makosa ya kimizimu aliyafanya, kwa hiyo yupo atumikia kifungo chake. Kwa sasa nipo mimi. Kila tatizo ambalo lipo na uwezo wa kulitatua, kwani na mimi ni mshirika mwenzenu.
Basi sawa. Mimi nilikuwa na shida na mume wangu, tulikuwa na ugomvi. Ikapelekea mpaka mume wangu anataka kunifukuza pale nyumbani. Lakini mimi niliona kwanza nimweke zezeta ili baadaye nimfanye ndondocha awe analimia mashamba yangu tu. Lakini baada ya hapo nilimchukua na kumweka ndani. Nilitoka, nilivyorudi nyumbani nikawa sijamkuta. Lakini cha kushangaza, leo asubuhi amerudi nyumbani akiwa mzima kabisa.
Nyalisa, haya yote umeyataka mwenyewe.
Kivipi?
Kile kikombe ulichodhania umekiepuka bado kipo kinazunguka katika ulingo wa kilinge chetu.
Kikombe? Mbona unichanganya? Hebu niambie nijue ni naanzia wapi.
Nyalisa, cha kufanya ili uweze kurudisha nguvu zako na uwezo wako uliokuwa nao hapo awali. Kumbuka uliambiwa utoe kafara ya hicho kiumbe chako ulichokuwa nacho tumboni.
Oh, ina maana haya bado yanaendelea. Sasa nafanyaje?
Vizuri. Sasa basi, inabidi ufanye kama ulivyoambiwa, utoe hiyo kafara ya hicho kiumbe. Kwani ulipewa siku 30 tu, mpaka sasa iko kiumbe kina miezi 3. Ndio. Na sasa umepewa siku 7 uweze kukamilisha hiyo kafara. La sivyo wewe hapo ndio utafanywa kafara yenyewe.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto hawacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila siku ni maombi tu.